Andika Precious Holy Spirit Part 3. Sasa namna ya kuongozwa na Roho wa Mungu. Watu wengi tumesikia habari za Roho wa Mungu. Watu wengi tumejifunza kwa habari ya Roho Mtakatifu. Lakini watu wengi sana wanapata shida namna ya kumsikia Roho Mtakatifu, namna ya kuongozwa na yeye. Namna gani tunaweza tukapasive mwongozo wa Roho wa Mungu? Haleluya. Nenda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 mstari ule wa 6. Wakapita katika nchi ya Frigia na Galatia wakikatazwa na Roho Mtakatifu. Mmemsikia sasa? Wakikatazwa na nani? Na Roho Mtakatifu, wasilihubiri lile neno katika Asia. Alright. Sasa wamekatazwa. Tuendelee kusoma. Walipofika kukabili Misia, wakajaribu kwenda Bithinia, lakini Roho wa Yesu hakuwapa ruhusa. Wakapita Misia, wakatelemkia Troa. Alright, taratibu. Bwana Yesu, tunakushukuru kwa sababu unatufundisha hapa. Now, hawa wateule wa Mungu wanatembea. Wanapotembea wanafanya kazi ya umishonari. Lakini wanafika sehemu Roho wa Mungu, Roho Mtakatifu anawakataza. Anawanyima ruhusa. Amewanyimaje ruhusa? Wamemsikiaje? Wamemtambuaje? Hapo ndipo swali la Wakristo wengi linaanguka yako. Swali, ninamsikiaje mchungaji? Ninamwelewaje Roho wa Mungu? Ninapataje kufahamu ya kwamba ni yeye? How do we perceive? Hawa wameongozwa na wakafuata. What about me leo? Ninamsikiaje? Have you ever asked yourself that question? Ninamsikiaje? Au wengine mnasikiaga tu wanasema habari za Roho Mtakatifu, yani unasema, yani ameonyeshwa onyeshwaje? Amesemeshwa semeshwaje? Amesikia sikiaje? Yaani unajua kiongozi wangu hospitali alipokuja ananiombea, ananiwekea mkono, mara anaanza kuniambia mambo yangu, eti ananiambia Roho wa Mungu amemwambia. Amemwambia mwambiaje? That's a question Christians have. Now, nikwambie, maandiko yanasema hivi, kumsikia Mungu si swala gumu. Yohana 10 mstari wa 27. Kondoo wangu waisikia sauti yangu, nami nawajua, nao wanifuata. Kwa hiyo swala la kumsikia Roho Mtakatifu sio swala extraordinary sana. Biblia inasema kondoo wake wanaisikia sauti yake. Sasa anaposema wanaisikia haimaanishi kwamba wanajitahidi kusikia ndio wananisikia. Biblia inasema hivi. Simple tu, si ndio? Kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, nao wanifuata, si ndio? Kwa just hear, open your ears to hear him. Fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. We fungua moyo wako Bwana Yesu aingie. Oh, anagonga moyoni mwako, anagonga moyoni mwako. Kwa hiyo unafunguaje kwa kumsikia? Unamsikiaje? In your heart, in your spirit. He's knocking. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akiwa anakusemesha, anakusemesha kupitia ndani. Now, number one, utawezaje kumsikia? Nimekuainishia vitu kama vinne vinavyoweza kukusaidia kwa leo. Sema kwa leo. Inaitwa utambuzi, the impulse of intuition. Utambuzi. Utambuzi huwa ni sehemu ya roho ya mwanadamu. Mwanadamu ana vitu vitatu. Sawa? Mwanadamu ni roho, mwanadamu ni nafsi, mwanadamu ni mwili.
Na katika sehemu ya roho yake, roho ina vitu vitatu. Ina dhamiri, ina nini? Watu wa SMC. Yes. Fellowship, alafu ya mwisho nini? Intuition, ambao ni utambuzi, si ndio? Kwa hiyo roho ya mwanadamu ina vitu vitatu: utambuzi, fellowship ambao ni ushirika, na intuition, si ndio? Listen, kwa sababu sasa utambuzi ni sehemu ya roho ya mwanadamu. Hii ni sehemu ambapo unaweza ukaelewa jambo pasipokuwa na msaada wa kitu cha nje. External assistance, no. Sio audible voice, sio sauti inayosikika, ni unatambua. Haleluya. Yaani nimejua kuwa nimejua. It's just like that. I know that I know. Haleluya. Kwa ni sehemu ya roho ya mwanadamu, sio sauti unayoisikia. Ukiangalia kitabu cha Marko sura ya kwanza mstari wa 12. Marko sura ya kwanza 12. Akamtoa aende wapi? Nyikani. The Bible, the English Bible inasema the Spirit of God drove Jesus. Sasa alimtoaje? Akampelekaje nyikani? It was an impulse of intuition kwamba nenda eneo hili. Bwana asifiwe. Yaani ni msukumo wa ndani. Sasa tunaposemea impulses, kwa wale ambao mnaelewa neno impulse, ni ule msukumo, yani unasikia something is pushing within you. Zipo impulses za kipepo, zipo za kimwili. Yaani ni mwili wako tu unakutuma, sio roho wa Mungu. Bwana asifiwe. Kadri unavyozidi kukua ndani ya Mungu ndivyo unavyozidi kutofautisha juu ya hivi vitu. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa hiyo unaweza ukatofautisha labda hizi ni hisia zangu, sio impulse ya utambuzi, ni hisia. Yani ni hisia tu. Hivi unajua wanawake wana instinct ile they are very intuitive, si ndio wanaita? Yani wako very sharp kukamata signal. Kuna wakati wanakamata signal sahihi, alafu kuna wakati wanakamata signal mbovu. Yani ni hisia zake tu za wivu. Kwa anaweka defense mechanism, unakuta tu Hope na George ni mtu na mume wake. Mfano. Sisitizo. Mfano. Sasa kwa sababu Hope ni mdada, ana zile ile sharp ile ya kukamata vitu, zile za kupata hisia. Si unajua? Kwani hujawahi kusikia kina mama wanamsikia mtoto analia, wewe hukumsikia na ulikuwa hujui? Mtoto analia chumbani, umesikia saa ngapi mama? Tulikuwa tunaongea hapa. Yaani they are like that. You see that? Kwa hiyo huyu anaanza kuhisi Mage anavyotembea tembea na George, anampampa lift ya bodaboda hii, kuna kitu. There are two things involved. It's either ni hisia zake ama amefeel kitu kweli. Kwa hiyo anaweza akapatia au akakosea. Sijui unaelewa? Nafundisha taratibu eh? Unaeleweka eh? Hebu nipige makofi kidogo. Sasa Roho Mungu amemuongoza Yesu kwenda wapi? Nyikani. That we see, manake inatoka ndani. Sio kwamba unasikia sauti. It's not from the emotions. Hallelujah. Ukisoma pia kitabu cha Marko pale pale sura ya pili, twende mstari wa 6 hadi wa 8. Wakati anafungua pale, ngoja nikwambie, unapoongozwa na Roho Mtakatifu au Bwana anapokuongoza, sometimes intuition kama hii inapokuja, inakuja with no logical reasons. Yaani ukifikiria kimantiki haileti maana, lakini umepata mwongozo ndani, umepata msukumo ndani. Bwana asifiwe. Soma pale. Wanafikiri wapi? Mioni mwao. Ehe.
Mbona huyu anasema hivi? Anakufuru. Ni nani awezaye kusamehe dhambi isipokuwa mmoja, ndiye Mungu? Mara Yesu akafahamu rohoni. Amefahamuje? Ameperceive, sema perceive. Amefahamu rohoni mwake. Biblia ya Kiingereza inatumia neno perceive. Jesus perceiving in his spirit. Akafahamu rohoni mwake kwamba, halafu akajibuje? Mbona mnafikiri hivyo mioyoni mwenu? Alitambuaje? Kwa roho. Haleluya. Lakini kwa ule msukumo wa nini? Wa ndani. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kuna msukumo utaupata, the Lord gives you. Wakati mwingine nimesema hata kama hakuna logical reasons, lakini utayaona matunda kwa sababu ni Roho amesema. Haleluya. Hiyo impulse haitoki katika mwili, haitoki katika hisia, inatoka kwenye roho. Namna ya pili ya kuweza kumtambua Roho. Sema namna ya pili. Ushuhuda wa Roho. Sema ushuhuda wa Roho. Nisomee Warumi 8:16. Namaliza jamani, si ndio? Warumi 8. Roho mwenyewe hushuhudia, si ndio? Hebu soma pale. Pamoja na nini? Na roho zetu. Ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Si ndio? Roho mwenyewe hushuhudia pamoja na roho zetu ya kuwa sisi tu watoto wa Mungu. Anashuhudiaje? Si ni ndani ya roho yako? Si ndio? Haya, Wakorinto wa kwanza 6:17 inasemaje? Aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. Kwa hiyo pindi unapookoka mtoto wa Mungu, pale ambapo unapompokea Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, wewe umefanyika kuwa kitu kimoja na Bwana. Na ndio maana Roho wa Mungu anasema hivi, kondoo wangu wanaisikia sauti yangu, maana sisi tu wamoja, tunamfahamu. Haleluya. Bwana asifiwe sana. Don't worry, kwa wale ambao hamjazoea kusikia, mtasikia tu, don't worry. Ni muhimu tukufundishe. Sawa? Wewe ni mmoja pamoja na Bwana. Ule ushuhuda wa ndani, ule ushuhuda. Now this I'm talking about a testimony. Kuna intuition, ushuhuda wa roho ndani. Kwa make sure you grow in that. Nakumbuka ushuhuda wa roho ndani unakupa ujasiri fulani hivi. Yani you just have a strong conviction. Sawa, it's a strong conviction within you kwamba it is what it is. Yani it's just a strong conviction kwamba Roho amekushuhudia. You cannot explain it, you cannot validate it, but it's just the Spirit of God amekushuhudia. Hallelujah. Wakolosai 3:15. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu, ndiyo mliitiwa katika nini? Tena iweni watu wa shukrani. Sema shukrani. Hiyo tumeona ni Wakolosai 3:15. Amani ya Kristo iamue mioyoni mwenu. Sema mioyoni mwetu. Kwa hiyo hapa ngoja niongeze kitu. Ndio maana utagundua pia Wafilipi 4 pale, ile sura ya 4, I mean sura ya 4 mstari wa 6, anasema msijisumbue kwa nini? Kwa neno lolote, bali katika kila jambo kwa kusali, kuomba na kushukuru, si ndio? Haja zenu na zijulikane na nani? Na Mungu, si ndio? Halafu anasemaje? Na amani ya Mungu ipitayo fahamu fahamu zote itawahifadhi nini? Nia pamoja na Mioyo katika Kristo Yesu. Hivi ni nia pamoja, yes, nia pamoja na mioyo, si ndio? Mioyo na nia zenu katika Kristo. Kumbe amani inapita fahamu zote. Moja kati ya njia ya Roho Mtakatifu kukuongoza, umeshamuomba, umeshazungumza naye, there is a level of peace you feel. You know kwamba God is with me. Mungu yuko pamoja nami. Biblia inasema amani ya Mungu iamue wapi? Mioyoni mwenu. Kumbuka, amani ikuongoze kwenye mahusiano yako, amani pia. Isikilize amani ya moyo. Kuna ushuhuda, lakini kuna ule intuition nimesema, si ndio? Kuna impulse of intuition unayo tu, yani ile pap kwamba something is wrong. Haleluya. Sikiza nikwambie, haya mambo ya kukaguana simu yangeisha. Yaani akiingia tu kama ametoka kucheat, pap, umeshamscan. Nimeshuhudiwa. Haleluya. Nimeipata ndani. Unanukia usaliti. Na smell. Betrayal hapa. What is happening? Ah, nisamee, unajua nisamee. Unajua mimi alinichumu tu hapa. Wewe eleza vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Amani ya moyo. Sijui unaelewa? Amani ikusaidie. Masomo amani. Kazi amani. Wakati mwingine unapata kazi inalipa vizuri sana, lakini mchafuko wa amani upo ndani mkubwa, yani unakosa amani. Just know. Bwana asifiwe. Bwana atusaidie. Nimalize, si ndio? Tuondoke. Ya mwisho. The consciousness of the spirit. Dhamiri ya roho. Dhamiri ya roho. Kabla hujafanya jambo lolote, lazima ujifunze kuiuliza dhamiri yako. Consult. Sawa? Your conscience. Ile conscience ya moyo wako, dhamiri ya moyo wako. Kuna wakati unasikia kama unaumwa hivi, yani you feel like a feeling of sickness or nausea hivi. It's because roho anakuconstrain. Bwana asifiwe sana. Na mara nyingi dhamiri inatuonya na kutukataza pale ambapo tunaenda directions tofauti na ya Mungu. For example, ngoja nikuonyeshe mfano mzuri tu. Nani hapa ameshawahi kuiba? Haya, usinyoshe mkono. Haleluya. Sawa. Huenda umepitiwa. Ah, jamani, darasa la 5 hamjaiba peni nyinyi, kalamu nini eh? Mkaeka kwenye makompasi nini? Lula ile. Haleluya. Ah, we dada, four figure ulikuwa nayo form 4. Haukupita na ya mtu. Listen. Kwa mtu wa kawaida aliyeokoka, hata mtu wa kawaida, hata ambaye hajaokoka, kitendo cha kuiba kinachokufanya ndani ujisikie uoga, yani ni dhamiri. The conscience of the spirit. Dhamiri yako inasema hiki kitu si mapenzi ya Mungu, si sawa. Dhamiri ya mwanadamu ina uwezo wa kutambua, ya kudistinguish between right and wrong, kilicho sawa na kisichokuwa sawa. Kwa hiyo dhamiri ukiisikiliza haiwezi kukupotosha, maana ni sehemu ya Mungu, kwa sababu roho yako imetokana na nani? Na Mungu. Your conscience. Kama dhamiri nakataa, na dhamiri ikishakataa acha. Yaani nataka nile kitimoto, lakini dhamiri inanihukumu, acha. Sikiliza dhamiri. Bwana asifiwe. Nataka nikivae kisuruali, unajua kanisani hawakatazi, lakini kisuruali hata dhamiri yangu inanikataza. Kiache. Utawaangusha wakaka. Haleluya. Follow the conscience of the spirit. Haleluya. Bwana asifiwe. Darasa limekuwa jepesi kabisa, si ndio? Tumeanza kumuelewa Roho Mtakatifu, si ndio? Next week we will go deep, si ndio? We will go deep. Sasa kumbuka, nimalize kwa statement moja. Wakati unafuatisha dhamiri, wakati unafuatisha mwongozo Wa Roho Mtakatifu. Kama Mkristo, zingatia jambo hili. Kuna mambo mengi sana ambayo sio dhambi, lakini Mungu anayakataa. Kwa hiyo unayefuata Roho, sikiliza, wale wanaoongozwa na Roho ndio wana wa. Kuna mambo yanaweza yakawa ni sawa, sio dhambi, ila Roho anayakataa. Akikukataza acha. Bwana Yesu asifiwe. Akikukataza acha. Kwa hiyo maisha ya Kristo tunasema it's not about do's and don'ts. It's about the life of the Spirit. Sheria ya Roho wa uzima ndio inayotuongoza. Sheria yake, mambo anayoyataka yeye juu ya maisha yako. Sikiliza, kama wewe umeitiwa wito wa Samsoni, usinyoe nywele. Samsoni anaambiwa wembe usipite kichwani mwake. Kuna mambo ambayo sio dhambi, ila Mungu anaweza akayakataa. Yani anakataa tu kabisa. It's for you. Yani anajua, yani kwa nilichokuitia wewe Ayubu, hili hupaswi kulifanya. Kwa nilichokuitia wewe mchungaji, hili hupaswi kulifanya. Haleluya. Wengine wote wanaweza wakawa katika muonekano huu, ila wewe yapasa uwe katika muonekano huu. Kazi yako ya utumishi ina demand hiki. Kwa hiyo Roho wa Mungu